Na huyu mzee ni kama nishaimuona wapi huyu?
Sela. Niaje?
Hivi.
Unajua ulifika fika huku aje?
Mbona?
Sasa kuna mahali nishai kuona.
Wapi?
Wakati tulikuanga prison pamoja Shimo la Tewa.
Hai. Wapi wapi?
Hai manzini wewe.
Sijaifungwa.
Hapana. Ndio ile.
Hata hii sura sijaiona.
Ina maana nimekufananisha?
Labda.
Hapana.
Ukweli.
Manzini na vile ulikuwa unanibully, vile ulikuwa unanipenda ba.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Kaidi.
Eh. Kaidi.
Yeah.
Kaini ama Kaidi?
Kaidi.
Oh, Kaidi.
Ah, si Kaini.
Hiyo jina sijaisikia. Na hiyo jina ndio ulikuwa unaitwa Shimo la Tewa?
Ndio.
Hebu gesi labda nikumbushe. Ulikuwa unaniita aje?
Eh, nilikuwa naitana tu mabazi.
Oh. Kama sijaisikia Shimo la Tewa.
Ai,
Na kusema kweli mimi sijaifungwa.
ai manzee.
Serious.
Ina maana nimekufananisha?
Labda.
Hapana.
Bali hii mtaa nilikuja juzi, lakini okay, si mbaya, lakini ubeche si mbaya, lakini sijaifungwa. Wewe ni mhalifu?
Ah, mimi si mhalifu. Visingizio tu vya watu.
Sawa, mimi nimekuja. Mimi nimekuja juzi, nimepostiwa huku yani.
Mimi askari kweli.
Ukicheza na sheria utafungwa.
Lakini ni kama tulikuwanga na wewe huko mwingine.
Hey, niaje bana, nifungwe na tena niajiriwe kuwa askari.
Ah, unajua siku hizi watu wanajipandisha vyeo ambavyo hawana.
No. Oh, unataka kuamini mimi ni karao?
Sasa mimi aje?
Nataka kuamini ndio au la?
Ah, ah.
Nataka kuamini. Safi, utaamini baadaye. Ukiwa mhalifu nitakusaka nikupate. Safi.
Sasa
Mimi
poa.
ile
Kuna jamaa hata kama ni huyo tu. Hawezi nidanganya. Na vile alikuwa ananibulingi.
Manzi huyo mzee. Na nimemkumbuka ni yule yule. Mzee angenipata, ai, labda ameishi kunitafuta.